Of course mimi ni Twali karibu yangu na official mume tupige na story za namna ambavyo wameona usajili wa timu yake, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na bwana ama mzee Magoma. Ameamua kuyapiga magoma yake kwa wananchi, wakati wananchi wakiwa wanajipanga kwa ajili ya pre-season siku ya mwananchi, lakini pia kuelekea kwenye ngao ya jamii. Tuko vizuri?
Vizuri sana.
Ubaya ubwela. Yaani ubaya ubaya.
Yaani watu wanatoka katika kauli za Kiingereza huko one team one dream, wanakuja tena ubaya ubwela. Yaani unatoka katika kauli za maendeleo unakuja kauli tena za Kizalamo. Sasa unakuwa unaenda mbele unarudi nyuma.
Magoma kafanya ubaya ubaya ubwela.
Na sasa nakuzungumzia mwenye kauli hiyo ya ubaya ubwela. Wametoka katika kauli za Kiingereza nzuri wanakuja kauli za ubaya ubwela ambazo kauli za kuchoka hizo zinaaminisha kwamba chini ya mti, chini ya mwembe. Sasa unakuja ubaya ubaya ndo nini sasa?
Unazungumzia sakata la mzee Magoma.
Magoma ni kwamba sakata, mimi
Sogea hivi, sogea hivi, sogea hivi.
natoka tawi la Magomeni Makuti, ambayo hilo tawi huyo mzee alikuwepo ama anasema yeye ametoka Magomeni Makuti, lakini hilo ndo tawi ambalo nalotoka mimi na viongozi wangu wote nawajua. Sasa niwaambie tu kitu kwamba Yanga, unapoizungumzia Yanga unaizungumzia nchi. Young African imetoka mbali sana katika hili jiwe la msingi hapa wameliweka kina Mama Karume kitambo. Mama Karume ameacha Zanzibar, amekuja kuweka jiwe la msingi hapa, ikajengwa jengo hili hapa. Leo hii unakuja kumwambia kwamba kwenye bodi hafai, kwenye bodi hayumo huyo mtu. Unaimzungumzia hivyo nakwambia, unamaanisha unamzungumzia mke wa rais hayati Karume. Ni rais wa huko Zanzibar wa kwanza kabisa, ni rais mkubwa sana. Unamgusa Mama Karume ambaye ni mwenye Yanga yake. Unamwambia kwenye bodi hafai kwamba hujawashtaki na engineer ambaye engineer hafiki takriban miaka 40. Humshtaki engineer, unamshtaki mama ambaye ndo mama yetu sisi. Wewe unataka tukuwekee nani ambaye hakuongoze wewe? Kama Mama Karume wewe unamkataa, unamtaka nani? Ambaye mama hana njaa, hana shida, serikali inamwangalia. Unasema huyu hatufai. Wewe unamtaka tumweke nani? Tumweke mama mzazi? Tumweke shangazi yako? Sisi tunasema kwamba wadhamini wetu sisi Mama Karume na wengine wote waliokuwa katika bodi yetu hii tumewakubali. Wewe Magoma ambaye huna hata kadi ya wanachama, ndio msemo ule unaokuja kusema, wanasema kwamba hata msela anazeeka. Nimekubali kwamba ule msemo ni sahihi kwamba hata msela anazeeka. Magoma kazeeka, ni msela wa zamani. Asituharibie Yanga yetu. Yanga hii leo kesho inaondoka kwenda South Africa kucheza na Kaizer Chiefs, timu za huko za Ujerumani. Unaizungumzia Yanga ambayo ndio timu ya kwanza hapa Afrika kucheza na Chelsea huko, Leeds huko. Ni timu, wewe una hizo historia za zamani unanishangaa. Leo hii unaizungumzia Yanga yenye makombe 30 ambayo yapo humo kwenye kabati. Kipiga kamera tu unaona makombe humo. Unaizungumzia Yanga hii iliyoleta uhuru kumtoa huyo mkoloni ambao hadi wakoloni wakapanga kwamba tuingizie fitina fitina pale, wasiwe na umoja, wavunjike. Leo hii unataka kutuletea ule ule umoja ambao tuliwafukuza huko Sunderland, tulimwafukuza huko wana timu yao kwenye vibanda vya mitumba. Unataka uturudishe huko? Tunakwambia kwamba hii Yanga Africa ndio timu namba 1 ambayo italeta kombe la Afrika hapa. Kwa hiyo unataka uturudishe nyuma kuonekana kwamba sisi tunarudi nyuma twende mbele. Sasa sisi tuna wanasheria wasomi au wanasheria wasomi ambao wamechaguliwa FIFA. Patrick Simon yupo FIFA. Tuna viongozi wasomi ambao ni rais wa vilabu vyote Afrika, ni engineer. Kwa hiyo unataka unapofanya kitu hichi ambacho vyombo vya habari vinaenda dunia nzima sasa hivi, teknolojia ni kubwa sana. Je, unataka kuiharibu Yanga CV zake? Unataka kuwachafua Yanga CV zake? We Magoma ni nani? Ama unataka kusema nini? Kwa hiyo sasa kwamba hii nchi imetulia na sasa hivi tunaenda kuelekea katika habari za uchaguzi wa nchi. Tunaelekea huko. Kwa hiyo tunataka utulivu huu uendelee hivi hivi. Hakuna hata mwanachama wa Yanga mmoja ukimwambia engineer aondoke akasema mimi naondoka. Hayo tuyaache. Na swali lingine kuhusu Yanga yetu?